Huzuni, watu wanawajua wachezaji wa Simba, Yanga, watu juzi wameumia, na sijui tarehe 3 watu wataumia, sijui mwingine. Shenzi mmoja anawadhalilisha wanawake, kama timu yake ikifungwa aende akachukuliwe mkewe. Nguruwe mkubwa wewe, unamdhalilisha mkeo, unawadhalilisha wanawake. Maana yake ni kwamba wanawake hawana maana. Na yazungumza haya inakera sana Waislamu. Inafika pahala mwingine anasema, mwanamume anasema, alimtaja mchezaji mmoja aende akamzalie watoto, dume liko tayari kugeuzwa papai, kisa mchezaji anacheza mpira mzuri. Chocolate papai, unaliwa, unagongwa. Hanifi, acheni uhanifi katika kuipenda Simba na Yanga, Man U, Liverpool. Shangilieni kama kawaida, isifika pahala mkavuka mipaka mkavunja dini. Mnakera sana Waislamu. Waislamu mnakera. Mashekhe tuwaambie nini? Tukiwaambia ukweli kwenye mitandao mnatuchamba. Chambeni mpaka mkufirie mbali.